Tunataka kuhamasisha watu kuhusu kupanda miti na kuitunza. Tumeianzia hii shughuli hapa town CBD, maana tumeona hapa ndio watu wengi wanapitia. Tulianzana vizuri na municipality akatupatia hapa officially tuwe tunafanya hii shughuli hapa, na tunashukuru Bwana Adesh na mkubwa yake, Bwana Osman, municipality manager. Tunawashukuru zaidi kwa kutupa hii fursa na hii nafasi, na hapa Kamchanga tufanyie shughuli yetu hapa. Sisi ya maana kwetu tulijituma hii kazi. Tanzia siku ile president aliinua mkono akasema kiangazi itatumaliza. Kwa hivyo tunataka kukimbishana na maneno ya miti ya 15 billion. Tunaomba zaidi Isiolo ipate kuelewa kupitia sisi. Kupitia sisi Isiolo mzima ipate kuelewa jinsi ya kupanda mti na kuitunza kwa sababu ya kukita mazingira. Kuna changamoto mingi sana hapa town. Wakati tunakuja kupanda miti hapa, tunakuja tumeweka miche kidogo, lakini unakuta wale ni waelewi maana ya mche ama faida ya mti, kuwa wanaona ni kama tuko na mpango ingine. Lakini sisi hii changamoto tunaomba Mungu atusaidie kukabiliana nazo, kwa sababu ni kazi yetu, na tunaomba kaunti itushike mkono tafadhali. Tafadhali sana tuweze kuhamasisha watu. Tuko na watu wengi hawajui maneno ya kupanda mtu na kutunza na faida yake. Vile vile sisi hapa Isiolo tu wafugaji. Kuna pale kuna mbuzi, kuna ule mtu haelewi, kuna mwingine kichwa ni kama hajajua anything kuhusu maneno ya mche na kukuza mti. Tunaomba tafadhali sana wananchi wetu wa Isiolo, mandugu zangu, manada zangu, tukae kwa amani, tutunze hii miti na tupatie nafasi, tuhamasishe watu kuhusu kupanda miti ili kazi yetu iwe rahisi kupitia nyinyi. Wewe ukiona tumepanda mche mahali, wacha tafadhali kuvunja kabla haijapata nguvu. Wanakuja wanasema wacha tukate mswaki kwa sababu wamezoea kusafisha meno na mswaki. Lakini tunawaomba tafadhali, usikate huu mwarobaini ikuwa mdogo, utumie kama mswaki, utaiharibia maisha ya hii mti. Tafadhali sana, ukiona mche tafadhali, tumepanda, the Mzalendo imepanda. Hii ni kuhamasisha watu kuhusu kutunza. Wacha kuivunja. Wacha kuivunja tafadhali. Patia huu mti heshima yake na nguvu yake ipate kukua ili tusaidie kwa kukita mazingira.
Na tumefanya kazi kubwa sana ya kutunza mazingira ya hapa Isiolo. Kama venye tunajua, Isiolo ni mahali ambaye iko na changamoto sana sana, kisema jua, vumbi, na tumekaa kama kikundi tukaona tutengeneze mahali watu wanaweza kupumzika, lakini kuna changamoto mingi ambazo tunapanda miti na watu ambayo wako town, sana sana hawa vijana ambao wamezaliwa hapa town katikati, wanatumia hiyo eneo vibaya. Sisi tumewekea miti yetu fertilizer, mbolea. Hawa nao wanakuja wanatuletea mbolea zingine ambazo hazitakikani. Wengine wanakuja wanakata miti yetu kutumia kama mswaki. Na ningeomba hawa vijana watusaidie kutunza hawa mazingira, kwa sababu ndio itakuja kutusaidia kwa hizo siku zinakuja mbele. Usiangalie hizi miti saa hizi ni changa. Hii miti itamea, ndio itatuletea kivuli. Wakati kutakuwa na jua kali, utapata hewa safi ya mahali ya kupumzikia. Changamoto ambazo tunazipata tukiwa eneo hili kwa hii arboretum yetu ni kutunza hizi miti. Tunamwagilia maji, mbuzi zinakuja zinakula, raia wengine sana sana vijana wanakuja wanakata miswaki. Kuna miti ambayo tuko naye kama ya mwarobaini, wengine wanakuja kuchuna kwenda kuchemsha. Tunaomba watusaidie kutunza hii miti mpaka ikue ili tuweze kuja kuzitumia baadaye.
Mission sasa ianze sasa kufanya kazi. So ndio unaona sasa sisi kama hii kikundi ambayo tuko nayo katika Bulapesa Ward, tumeona kwanza tupeane vision, ndio sasa tukuje kwa mission. Ndio sasa tukienda kwa mission, kufika ground, kila mtu yote atasema, "Ai, na huu mti unafaa utunzwe vizuri," kwa sababu tayari anajua vision yake ni nini na tunaelekea wapi. Anajua tunaelekea wapi. So kitu ya maana sana Ni wa dunia na hata Kenya yenyewe, huyu ambassador na serikali, badala ya kutumia nguvu mingi sana ya pesa kuja siku moja, wanakuja Isiolo siku moja, inatangazwa siku ya kupanda miti, miti inapandwa, na hiyo siku hiyo maneno inaisha hivyo, na hiyo sherehe tunatoka hapo, na baada ya wiki moja, mwezi moja, kunakuwa ni jangwa tena. So ningeomba sana uanze kwanza, tufanye vision kwanza, ingie katika mawazo ya watu na waelewe vizuri na wajue ni nini. Sasa tukikuja kwa mission yenyewe, sasa tutapanda mti na utakuwa sasa unatunzwa vizuri, na kutakuwa sasa kuna usalama wa hiyo miti, kutakuwa na usalama wa hiyo kitu ambaye imewekwa mahali hapo. So ombi langu sana ni hiyo ombi, ndio ningeomba sana. Kitu kingine ni kuwa lazima hata tuwe tunajua ni wapi tunaenda kufanya hiyo mission, ni wapi inaenda kufanyika, kwa sababu tunaweza enda kufanya mission mahali ambapo hata haifai. So saa ingine hata unaweza enda kufanya mahali ambayo hata haifai. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe umetoka, umekuja na helicopter, umekanyanga chini hapa Isiolo, hujaingilia kujua kuna groups gani zile ambazo tayari wamefanya exercise